Mwanasiasa mwingine tangu baba wa taifa. Na nikisema ushawishi wa kisiasa sina maana ya vyeo, na maana ya kuwa na political influence. Sasa Waziri Mkuu Lowassa alikuwa perhaps the most influential political figure of the last 30 years, wa miaka 30 iliyopita, na nimeandika pale. Wanasiasa wengine wote mnaowafikiria, ukimwacha baba wa taifa, wengine wote walikuwa na ushawishi kwa sababu ya vyeo vyao. Rais, Waziri Mkuu Lowassa hakuwahi kuwa rais, na waziri mkuu wake ulikuwa wa miaka miwili tu, lakini ushawishi wake katika siasa za nchi hii ulikuwa mkubwa sana, na kwa hiyo kuondoka kwake ni kubwa sana.
Ninawasalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Umoja wa vijana, naomba tusikilizane.
Nchi hii
Umoja wa vijana, naomba tusikilizane.
imepoteza mwanasiasa wake maarufu wa hii miaka 30 iliyopita, na tunahitaji kama sehemu ya kumwenzi, tunahitaji kutambua huo ushawishi wake wa kisiasa.
Tupo kwenye ibada. Mawasiliano naomba yawe kwa taratibu, kwa sauti ya chini. Niwakaribishe nyote jioni ya leo katika ibada hii ya faraja, tunapomshukuru Mungu kwa ajili ya maisha ya mpendwa mzee wetu, rafiki na kiongozi wetu.
Na sisi alikuwa mgombea wetu wa urais mwaka 2015, na kwa rekodi tu zilizopo, kwa rekodi ambazo hakuna anayeweza kuzibisha akasema hazipo, hakuna mwanasiasa mgombea urais wa upinzani wa kabla yake au wa baada yake aliyepata kura nyingi za rais au aliyepata wabunge wengi kuliko mzee Lowassa.
Sisi tunatoka, tunaongoza ibada Kanisa Kuu Azania Front, ambapo mzee Edward Lowassa amekuwa msharika pale, na pamoja nami wapo watumishi wa Mungu miongoni mwetu. Tunaye mchungaji Lewis Hiza,
Na hiyo inakuambia jinsi gani ambavyo alikuwa na ushawishi mkubwa.
yeye anatokea usharika ule wa
Kwa tumekuja hapa kutambua mchango wake katika maisha yetu kama taifa na vile vile kuwapa faraja familia yake.
Mbezi Beach, lakini pia tunaye mchungaji Dr. Ernest Kadiva, yeye anatokea shirika au ofisi inayoshirika na misioni katika mabara matatu, lakini yeye yuko kwenye bara la Afrika.
Mama Lowassa alikuwa mwalimu wangu nilipokuwa form 1 miaka 41 iliyopita. Kwa hiyo nimekuja kumpa pole mwalimu wangu vile vile na familia yake. Nawashukuru.